Naam, mtazamaji wa DTV, hapa ni nyumbani kwa mchungaji Bezaleli Nzobano ambaye ameaga dunia, na moja ya kitu kikubwa ambacho kiukweli kimegusa na kuweza kuumiza na kuleta majonzi ni kwamba mchungaji huyu ndo kwanza ameweza kukabidhiwa mtaa mpya wa Swea kuweza kuuchunga, na ameweza kuhakikisha kwamba basi anakuja kutumika vilivyo, namna gani ataweza kuwaongoza washiriki wa mtaa huu mpya wa Swea kuweza kufanya kazi ya Mungu. Hili ni pigo si tu kwa familia, lakini pia si tu kwa washiriki wa Swea, lakini pia kwa uongozi mzima wa South Nyanza Conference. Imekuwa ni majonzi makubwa. Na wakati huu kutoka hapa nyumbani kuna wachungaji mbalimbali ambao tayari wameshafika hapa na washiriki nao wako hapa kuhakikisha namna gani basi wanaweza kuifariji familia hii, namna gani pia wanaweza hakikisha kwamba wakati huu mgumu ambao wanaopitia Mungu akawe tumaini lao pia la kuweza kuwafariji. Hapa ndio nyumbani, tutaweza kuzungumza pia na baadhi ya washiriki, baadhi ya wachungaji, namna gani msiba huu umekuwa una maumivu sana ndani yao. Langu jina ni Amos Donald. Usisahau kusubscribe ili kusudi uweze kupata update zote kutoka hapa Malimbe, eneo la Swea ambako mchungaji huyu ndipo alipokuwa anachunga. Karibu sana mtazamaji wa DTV, tupo na moja ya waombolezaji ambao wapo kwenye msiba huu. Pole sana kwa msiba.
Nishapoa.
Unaitwa nani na umepokea taarifa za msiba huu ukiwa katika hali gani?
Mimi naitwa Rajab Deusi, ni mmoja wa wanafamilia katika familia hii na ni mtu wa karibu sana na huyu pasta aliyefariki. Kwa kweli taarifa hizi zilinisikitisha sana nilivyozipokea. Kabidi kufunga safari kuja hapa. Nimefika hapa muda wa saa 5 usiku kwa ajili ya kuangalia taratibu zilizoko hapa. Kwa kweli inaumiza na ina majonzi kweli. Sina usemi zaidi.
Mchungaji ndo kwanza ndo alikuwa amefika kuweza kuchunga mtaa wa Swea. Je, labda unaweza ukatuambia kama ndugu wa karibu pia taarifa zake za kuumwa, je, ulikuwa unazifahamu?
Pasta aliweza kuugua ghafla katika alipopata taarifa za uhamisho kutoka Magu kuhamia katika huu mtaa wa Swea. Tulikuwa pale nyumbani, ilikuwa ni siku ya Ijumaa, na kwa ghafla tu akahisi kwamba anahisi tumbo linajaa gesi, anahisi vichomi. Kwa baadaye tukaingia mle ndani, akawa anahisi labda baridi kali, maana kuna kamvua kalinyesha nyesha. Lakini kuanzia hapo usiku hakuweza kulala kabisa, maana alikuwa ana sweti tu mwili wote na anakilia tumbo linauma. Kwa baadaye paka ile asubuhi inapofika tukamkuta hali yake kwa kweli ilikuwa sio nzuri, akawa anatoa jasho mwili mzima na anaishiwa nguvu. Lakini kwa baadaye pia aliendelea kupewa huduma za hapa na pale na wataalamu, akapata unafuu, na ila asubuhi akaendelea kufanya kazi za hapa na pale za majukumu ya kumkabidhi pasta mwenzake wa mtaa. Baadaye tulikusanya vyombo tukapandisha kwenye gari, na baada ya kupandisha kwenye gari vyombo alitoa neno la mwisho na baadaye akaomba. Tukapanda kwenye gari. Sisi tulitangulia kupanda kwenye gari ile ya kusafirisha vyombo paka hapa, lakini yeye wakapanda kwenye gari nyingine kuja hapa. Lakini alifika huku hali yake ilikuwa sio nzuri sana, ikabidi wapitilize moja kwa moja kwenda paka hospitali kwa ajili ya kuangalia shida ni nini inachomsumbua. Na ndipo alipofika kule hospitalini wakadai kwamba alikuwa anasumbuliwa na madonda ya tumbo pamoja na UTI pamoja na typhoid. Akapewa dawa za kuweza kutumia na akaweza kurudi hapa na akaendelea na matibabu hayo. Baadaye akaendelea kuwa vizuri na afya yake ikaimarika zaidi, na ndipo mimi nikaondoka kurudi Magu nikamwacha. Lakini ilipofika juzi usiku hali yake ilibadilika ghafla tu na kuaga. Tulikuwa tumekaa hapo sebuleni na kusema kwamba mimi nikapumzike, wenyewe bado mnaendelea na story kwa wale waliokuwepo, ngoja mimi nikapumzike. Ndipo alipoenda chumbani, kwa kweli hakuweza kulala, hali yake ikaendelea kuwa hivyo, tumbo kawa linauma, anasema tumbo linajaa linajaa. Baadaye walichukua Taarifa nani kwa ajili ya kumpeleka hospitali hapo Kamanga, na walipompeleka pale kwa ajili ya matibabu ilikuwa muda wa usiku na mpaka asubuhi hivyo hali yake ilikuwa sio nzuri, tumbo likawa linaendelea kujaa, na ilipofika ile saa 10 kwa kweli akawa ametuacha.
Okay, kwa hiyo mchungaji ametuacha majira ya saa 10 alfajiri kuamkia leo.
Alituacha saa 10 jioni kwa saa 10 jioni ya jana ndipo akawa ameaga dunia.
Pole sana.
Shapoa.
Mtazamaji, tupo na moja ya mshiriki wa mtaa wa Swea. Tuzungumze kwanza, pole sana na msiba.
Asante, nashukuru.
Pastor Nzobano ndo kwanza alikuwa amekabidhiwa mtaa wa Swea kuweza kuuchunga. Umeupokea katika hali gani msiba huu?
Kwa kweli msiba huu unasikitisha sana. Kwanza nilisikia jana nikiwa katika nilitoka ibada jioni. Nilisikitika sana baada ya kusikia tu kwamba pastor amefariki, nijisikia vibaya sana. Nikahisi kama kwamba yani Mungu hajapenda atumike katika kazi yake katika ile kanisa.
Ungependa kusema nini sasa kwa washiriki wote kama wito kupitia wakati huu mgumu ambao mpo nao?
Wito wangu ni kwamba tujikabidhi kwa Mungu, hatujui muda wala saa ambapo yeye mwenyewe atakuja kutuchukua. Kwa hiyo tuweke maisha yetu tayari, tutende yaliyo mema, tumrudishie kilicho chake, na zaidi ya yote tujiandae kwa ajili ya ujio wake mara ya pili.
Asante sana.
Asante.
Utajitambulisha jina lako, lakini pia nadhani unaishi maeneo haya karibu.
Naishi maeneo haya, ni mwenyekiti wa kina mama katika maeneo haya Malimbe. Mimi ndo nasaidia kuangalia nini kama mwenyekiti wa wanawake. Na huu msiba umetugusa sana, maana ilikuwa ghafla, tulikuwa hatujui na alikuwa mgeni, alikuwa hatujamfahamu vizuri. Kwa kweli imetumiza sana huyu baba mchungaji, imetumiza sana.
Kitu gani ambacho ungependa kukisema sasa kutokana na hali hii ya msiba? Mchungaji ndo kwanza alikuwa mgeni katika maeneo haya, nanyi pia mmehakikisha kwamba mnakuwepo kwenye msiba huu kuweza kuhakikisha kwa basi kila ambacho kinawezekana kufanyika vinaenda kwa uzuri.
Ndiyo, tutakuwa pamoja na familia yake. Tutakuwa pamoja mpaka siku ya mapelekwa kwenda kuzika. Tutawapa watu kadhaa wataenda wanamsindikiza. Tutakuwa pamoja.
Asante sana.
Okay, asante.
Mtazamaji, tupo na mshiriki pia wa mtaa wa Swea. Msiba huu umetokea na ndo kwanza mchungaji alikuwa amefika kuweza kutumika kunako mtaa huu. Ni namna gani mmeweza kuwaguseni kama mshiriki?
Kitu cha kwanza naweza nikasema msiba huu tumeupokea kwa majonzi makubwa sana, kwa sababu imekuwa ni ghafla sana, na kwa vile tulivyompokea mchungaji na kwa msiba huu, yani vimekuwa ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo kwa ujumla msiba umetugusa sana. Yeah.
Ni maumivu makubwa sana katika mioyo yenu, na si tu kwa washiriki wa mtaa wa Swea, lakini pia kwa South Nyanza Conference kwa ujumla, kumpoteza moja ya mtu ambaye tayari alikuwa anachunga kundi kubwa la watumishi. Ni kitu gani sasa ungependa kuwaasa washiriki wa mtaa wa Swea kwa ujumla?
Kitu ambacho ningependa kuwaasa washiriki, nahisi ratiba zote Mwenyezi Mungu ndo anapanga. Kwa hiyo tunaamini Mwenyezi Mungu ndo karuhusu haya yote yatokee. Kwa hiyo tuzidi kuwa na moyo wa ushujaa na Mungu atatuzidishia, na faraja yote inatoka kwa Mungu. Kwa hiyo napenda kuwaasa washiriki wenzangu, tumuombe tu Mungu atuepushe na kipindi kigumu hiki.
Pole sana.
Shukrani sana.
Asante sana. Mtazamaji wa DTV pia ni moja ya mshiriki wa mtaa huu wa Swea. Mimi sina la ziada kutoka hapa nyumbani kwa mchungaji. Mtazamaji wa DTV, ni kutoka hapa kunako eneo hili la Malimbe ambapo aliyekuwa mchungaji wa mtaa wa Swea ndugu Bezaleli Nzobano ameaga dunia hapo jana, na alikuwa mchungaji ndo kwanza kabisa amefika mtaa wa Swea, ndo kwanza kabisa mtaa wa Swea umesimikwa, na Ama hakika imekuwa ni majonzi makubwa kwa washiriki wa mtaa wa Swea, lakini pia kwa kanda nzima hii ya South Nyanza Conference kwa kumpoteza moja ya mtumishi mkubwa ambaye tayari alikuwa anatumika kunako shamba la Bwana. Mimi nitaendelea kukuletea update zote kutoka hapa kwenye eneo hili Malimbe, ambapo ndipo nyumbani kwa mchungaji huyu. Mimi sina la ziada wakati huu.